ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل الضلالة في النار. أعاذنا الله من النار. إخوة الأعزاء، نبدأ بتلاوة كتاب الله العزيز. الآن إن شاء الله سنرحب المقرئة يأخذ المصحف وأشير إليه بعض الآيات. اليوم إن شاء الله نعيش مع آيات في سورة إسراء. يقول عز وجل: ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. طيب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ومن قتل مظلوما فقد جعلنا لوليه سلطانا فلا يسرف في القتل إنه كان منصورا. ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ومن قتل مظلوما فقد جعلنا لوليه سلطانا فلا يسرف في القتل إنه كان منصورا. ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده وأوفوا بالعهد إن العهد كان مسؤولا. وأوفوا الكيل إذا كلتم وزنوا بالقسطاس المستقيم ذلك خير وأحسن تأويلا. ولا تقف ما ليس لك به علم إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. ولا تمش في الأرض مرحا ولا تمش في الأرض مرحا إنك لن تخرق الأرض ولن تبلغ الجبال طولا كل ذلك كان سيئه عند ربك مكروها.
Naam, hasbuka al'ana insha Allah. Tayib. Ikhwatu al-a'izza, nastamir مع بقية khutbatina insha Allah. Tunaendelea Uislamu na sehemu ya hutuba yetu iliyobaki. Tayib. Tulieleza aya zinazoharamisha kibri baada ya kufasiri kibri nini, na baadhi ya aya ambazo tulizozipitia katika hutuba yetu zimesomwa, na kama ilivyokuwa ada yetu hatuzirejelei. Aya mbili zilikataza kiburi na zikasema watu Allah subhanahu wa ta'ala anayewachukia hawatanusha hata rehe ya pepo ni wale katika roho zao wana chembe ingalao ndogo ya kiburi isionekana kwa macho ila kwa vipimo vya waganga. Man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min kibr, man kana fi qalbihi, yule katika moyo wake patakuwa chembe ndogo. Ulama wengi wanasema kakitu kadogo hakaonekani. Wamesema wengine katika kufasiri mithqala ni ile vumbi ambayo kama kwenye bati kuna tundu, jua likiingia ndani kwa lile jua unaona tule tuvumbi, bila msaada wa jua huwezi kuona tule tuvumbi. Tazameni nyumba yenyewe mabati yake yana matundu, ukienda hivyo wakati wa jua unaona kamwangaza ka jua, mle mwangaza mna tuvumbi tuvumbi, unatuona kwa msaada wa mwangaza wa jua. Wengine wakasema mithqala dharra ni kakitu kadogo kasionekana kwa macho ila kwa vipimo vya waganga.
Ndugu yetu mmoja, Mungu amuelekeze, alituuliza hapa, kama mnakumbuka, katika mwezi tuko na pilika pilika ya kuwashambulia waita majini katika ramli. Akasema mbona kwa mganga unaenda wanaweka mikroskopi. Sasa na yeye akitumia majini, yeye na mganga kuna tofauti gani? Tofauti kubwa kama mbingu na ardhi. Tofauti kubwa yenye umbali kama umbali wa baina ya mashariki na ardhi. Tofauti iliyoko. Huyu anayetumia ala kwa msaada wa ala inanenepesha mithqala dharra. Huyu ana ala yoyote, anatumia vitu vya kiini macho. Aijuzu matibabu ya kiini macho ni uchawi. Tulisoma katika aya ya Ruqya, anasema falamma alqaw saharu a'yuna nnas wastarhabuhum waja'u bisihrin adhim. Walipotupa wale wachawi wa Firauni kamba zao na fimbo zao, waliyaroga macho ya watu, waliroga macho ya watu. Wanastupa kamba, macho yamesharogwa. Urozi huyo, urozi. Kuna urozi wa maneno kama ule aliroga siku ile kumarkaz, na kuna urozi wa kuroga macho, yanaona hivi kumbe ni hivi. Urozi wa macho. Sakharu a'yuna nnas, waliyaroga macho ya watu. Wajau bisirin adhim, na wakauleta uchawi mkubwa sana, wachawi wa Firaun. Wa auhaina ila Musa an alqi asak fa idha hiya talqafu ma yafikun, tukamfunulia Nabii Musa wahi, tukamwambia tupa fimbo yako, taamaki hivi itameza hivyo vyote vyenyewe wamebuni vya kuzua hivyo vya kuroga macho. Hapo ukapatikana ukweli, haki. Fawaka alhaq wa batala ma kanu ya'malun, na vikabatilika vile vitimbi vyote walikuwa wakitenda wachawi wa Firaun, vyote vikabatilika. Wa ulqiya as-sahratu sajidin, pale pale wachawi wote wakaporomoka kusujudu, wakatoa shahada. Na wale wote wenye kwenda kwa ule mfumo mpiga ramli, aje atoe shahada, aseme majini yange na acha kutumika na majini shirki, atoe shahada mpya, ajadidi shahada, arudi katika Uislamu upya. Wa ulqiya as-sahratu sajidun, wakaporomoka wachawi wote wanasujudu. Qalu, shahada hiyo, amanna birabbil alamin. Wakastadillu wanachuoni kama mchawi yoyote yuko nje ya dini ila ataporudi katika Uislamu kwa kutoa shahada upya. Uchawi wa Uislamu ni kitendo kinachotengua Uislamu wa mtu. Ndio maana tukakuelezeni hutuba zimepita kwamba hata kwenda kupiga ramli ni jambo linamtoa mtu ndani ya Uislamu. Baada ya kukatazeni kwenda kupiga ramli na mnaendelea, hiyo ndiyo kiburi. Ndiyo maana hutuba yetu ya leo maudhui yake ilikuwa mlango unaharamisha kiburi pamoja na kujivuna. Ni haramu Muislamu kujivuna na ni haramu Muislamu kuwa mtu wa kibri, ambacho miaka mingi baadhi yenu, sio nyinyi wote, baadhi yenu mlikuwa muelewi maana ya kiburi. Mlikuwa mnafikiri kwamba maana ya kiburi ni mtu kukazania kwenye sunna na kwenye haki. Hiyo sio kiburi, bali hiyo ni wasia wa Mtume kama nilivyosema leo kwenye hutuba yangu ya Ijumaa insha Allah. Kwa hivyo Islam tukasoma aya madhara na faida ya kiburi, Ni swala ya magharibi imetupitia. Tukasema kwamba madhara ya kiburi na faida ya kiburi. Watu wa kiburi subhanahu wa ta'ala amewaharamishia kuisikia rehe ya pepo. Sio Yusuf, Allah aliyewaumba na akakataza kiburi, na kiburi ni sunna ya Ibilisi. Aya za kibri katika Qur'ani ziko nyingi. Idh qulna lilmalaikati isjudu li adama fasajadu illa man Iblis aba wastakbar. Tulipoamrisha malaika wamsujudie Adam sijida ya maamkizi, malaika wote wakaporomoka wakasujudu, ila Ibilisi akakataa na akafanya kibri. Allah akamuuliza, ya Iblis, ma manak alla tasjuda idh amartuk, ewe Ibilisi, jambo gani lilukataza wewe usimsujudie Adam nilipokuamrisha? Qala ana khairun min, akasema mimi sikumsujudia kwa sababu mimi ni mbora kuliko yeye. Khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin, umeniumba mimi katika moto, yeye mmeumba katika udongo, vumbi. Haikuwa moto usujudie vumbi. Dhalika dhannu, hii ilikuwa ni dhannu Iblis, ni ndivyo alivyodhania Iblis, kama vile Waislamu wengi wanadhania leo. Waislamu wengi wanadhania kwamba yeye aikae acheze ludo afanye nini, kwamba medamu alitoa shahada tu basi hatoingia motoni. Hiyo ni dhana kama ile ya Ibilisi. Aliona kwamba moto ni bora kuliko udongo, akasahau kwamba katika udongo mna uhai, unatia mmea uliokufa ukahuika, na katika moto kuna kuteketeza, moto unateketeza. Harriqu wansuru alihatakum, wanasema kaumu ya Ibrahim, harriqu, mteketezeni kwa moto, mchomeni, na wanusuruni waungu wenu, kama mnataka kitu cha kumnusuru Mungu wenu, wa miungu yenu. Nikusomeni jana hizo aya za kuteketezwa kwa Nabii Ibrahim. Watu wote wa batil wanaposhindwa kwenye hoja huwa wanatumia madaraka. Watu wa Nabii Ibrahim waliposhindwa kwa hoja walitumia madaraka, kama vile leo mpaka ulimwenguni, mpaka siku ya Kiyama, watu wote wa batil wakishindwa kwa hoja watatumia madaraka. Hiyo ni sunna ya Ibilisi na sunna ya wafasi wake. Aya ngapi ndani ya Qur'ani natueleza kibri ni nini? Aya zenyewe tukazifasiri leo mchana, tafsiri tomo ya chambo cha Warundi. Na tuje katika hiyo aya inayosema kwamba hasara kubwa ya kiburi, Mwenyezi Mungu anawaepusha watu wa kiburi kufahamu maneno yake. Hutuba yote imezungumzwa, wanaekaa tangu baada ya asri wako wanapinga hiyo hutuba, na hivyo wako tayari kusikiliza darasa la jioni wapinge na lenyewe. Fi qulubihim marad fazadahumullahu marada, ndani ya roho zao mna maradhi ya kupinga, unafiki. Na kila Mungu akiteremsha aya, ile aya inaongezea maradhi. Kama walipinga maneno 10 kwenye khutba, aya ataongezeka mengine 5, watapinga atakuwa 15. Na kesho darasa lenyewe watapinga, sisi tutampinga mpaka kufa. Allahu yahdihim, Mwenyezi Mungu awaongoze.
Sisi tunawatakia kheri kwa sababu tunawafundisha watu kheri. Mwetazameni Buyenzi, ili jambo huwa nalipiti kila mara. Tanabaini Waislamu, watu kila siku wanapinga hutuba ya qala Allahu qala Rasul. Kila siku wanapinga hutuba, Mungu amesema na mtume amesema, wanapinga. Ha? Wanakanusha. Lakini BBC London muttafaqun alayhi. Kuna wengine hivyo wamebadilisha information ya BBC London na darasa. Habari zote zinatangazwa ulimwenguni sio za kweli, ni za convention ya mustashriqina vile walivyopatana ndio inatangazwa. Ukitangaza habari yenyewe kuna convention, wewe utafungiwa radio. Ndio habari mnachukua nyinyi, ndio habari kwenu mutafakuna alai. Akisikia BBC leo kwamba mtu kazaa mtoto wa vichwa vinane, anakuja naye kujadili, amezaa mtoto wa vichwa vinane, waacha wewe. Hey, BBC London imetangaza leo. Sheikh anasema kufunga Jumamosi au Musabti mbaya. Hapana, mwongo, anatulisha mchana, kafiri. BBC London ndio mwaminifu. Qur'ani uongo, hadisi uongo. Mtayarishe jibu ambalo mtamjibu Mungu wakati mko nakadhibisha maneno yake na maneno ya mtume wake, mnahakikisha maneno ya maadui wa Uislamu. Ndio habari zenu. Tafuteni jibu ambalo mtamjibu Allah. Mna vipasa mbali kuliko mimi, mna wakati wa taarifa kuliko nyinyi. Mambo yaliyoko hivi sasa katika ulimwengu ya kuhusudu Uislamu yanatangazwa, hata na redio moja itathubutu subutu vibaraka, skiti inabomolewa na Caterpillar. Buyenzi hapa pa kwenu hamkusikia juzi Waswahili ndio muende huyo mtume anavugana na mashetani, Muhammad ni shetani. Si mmelala mnafunika shuka. Hutuba ya Ijumaa mnafanyaga nini hapo? Ndio mnachanua maua. Ewe Mwenyezi Mungu, waelekeze Waislamu wako vibaya. Kama mrudii nje itatuua. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mwenyezi Mungu hawezi kuondoa hali iliyoko kwa watu mpaka wambadilikie Mwenyezi Mungu. Na miji ya Kiislamu push back, funga, subutu tusikie, asubutu afanyiwe embargo. Dunia ndio iko hapa. Ngoja Ramadhani ije sasa, ngojeni Ramadhani ije tarawih, waanze kutulilia sasa. Allahumma nusrikwani na Falastini fi Chechenia, fi Chechenia. Uongo. Na mwe mnaekana mwe kama mnajua acheni, situdanganye. Mtaniambia tena kule ndio kitafu cha dini. Kitafu cha dini, dini ya nani? Sio ya Mungu, ya shangazi yako. Ni kitofu cha dini ya shangazi yako. Subhanallah. Mungu ameahidi adhabu ya kwanza ya watu wa kibri, kuwaepusha kufahamu maneno yake. Adhabu ya pili ya watu wa kibri, kila wakiona njia ya haki hawaifanyi kuwa ndio njia. Adhabu ya tatu, wakiona njia ya batil wanaifanya kuwa ndio njia. Hayo ni kwa nini? Kwa sababu sikia hayo makosa yao. Dhalika biannahum kadhabu biayatina, hayo ni kwa sababu wao walikadhibisha aya zetu, ndio adhabu yao hiyo ya ukadhibisha aya za Mungu, kupinga kila siku na kufuru aya za Mungu. Pita mwaya matelie baada ya hutuba ya Ijumaa usikie ubishi nala asiri ya waswali.
Wako najadiliana khutba. Khutba. Dhalika biannahum kadhabu biayatina wa kanu anha ghafilin. Na wao walikuwa kwenye aya za Mungu wameghafilika. Leo Islamu wameghafilika leo. Ukifungua hivi mawaidha ondoa. Weka kasida za Indonesia. Kidogo kasida inasema saa taarifa, weka BBC London. Mawaidha hapana, machungu. Chira birarura. Mawaidha tapikeni ni machungu. Tunakuja sasa katika malipo ya wale waliofanya kibri katika nyumati za kabla yetu. Qur'ani. Qur'ani tajiri inakataza, inaelekeza madhara na inaleta madhara yaliyowapata waliokanusha hilo jambo. Allahu Akbar. Kisa hichi ni maarufu sana, miaka mingi tumekizungumza. Ule anataka arejee katika Qasasul Anbiya ataona matatizo yaliyotokea baina ya Mtume Musa na nduguye Mtume Haruna ala nabiyina wa alayhim assalam. Amani iwe juu ya mtume wetu na hao mitume wawili, Musa na ndugu yake Harun. Matatizo yaliyotokea baina ya Musa, Karuni na Musa. Karuni alikuwa katika kaumu ya Musa, tajiri, na alikuwa katika mtoto wa ndugu yake na baba yake na Musa. Walikuwa wanakurubiana na saba. Karun, inna Karuna kana min qaumi Musa. Qur'ani hiyo. Huyo bwana Karuni alikuwa katika kaumu ya Musa, watu wa Nabii Musa, tajir, kwa mfanyabiashara mkubwa bwana Karuni. Sikieni, sio mimi, yule aliyemuumba akaumba na mali ndio anasifu utajiri wake. Wewe mali ya kusifiwa na Mwenyezi Mungu ni ya mchezo? Yeye ndio mgawa mali, anamsifu. Inna Karuna kana min qaumi Musa fabagha alaihim. Huyu bwana Karuni alikuwa katika watu wa Mtume Musa, akawafanyia dhulma watu wa Mtume Musa. Fabagha alaihim wa atainahu min alkunuzi ma inna mafatihahu latanuu bilusbati ulil quwwa. Funueni misahafu kule mwisho wa surati Al-Qasas. Wale wenye kuona hurufu za Qur'an, tukifikia kwenye aya za Qur'an uone, tazama aya. Acheni uvivu. Hamna kompyuta mvichwa vyenu. Sasa hivi tutazungumza, tukwambieni baada ya darasa mtatofautiana, mwe mko mnasikia mwe wote hapo. Les paroles s'envolent mais les écrits restent. Tulimpa hazina. Alkanzu katika lugha ya Kiarabu ni mali ya kulimbikiza, haitolewi ndani yemo haki ya Mwenyezi Mungu, ndio inaitwa kanzu, jamu alkunuz. Tukampa mali ya kulimbikiza, haitolewi zaka. Leo mali za Waislamu wengi ni alkunuz. Waislamu wenye kunuz wataangamizwa. Mali yenu kama ni mali ya Muislamu mzuri anayejua haki ya Mungu katika mali yake inaitwa khazina, jamu khazain.
Ndio maana ya Firauni Mungu akusema atainao minal kunuz, akusema atainao minal khazain, wa atainahu minal kunuz. Sikilizeni Qur'ani. Walladhina yaknizuna kanaza yakniz alkanzu, mali ya kulimbikiza, aitolee ndani yemo haki ya Mwenyezi Mungu. Wa walladhina yaknizuna adh-dhahaba wal-fidda wala yunfiqunaha, tunasikia, fi sabilillah fabashshirhum bi'adhabin alim, wenye kulimbikiza madhahabu na mafedha kisha hawayatoi katika njia ya Mwenyezi Mungu, zaka hawatoi wala haki ya zaka hamna. Wape habari ya furaha ya adhabu iumizayo. Hapa kuna hadithi ndefu ya Mtume nisoma katika mlango wa zaka, ikumbukeni. Ma min sahibi dhahabin wala fidda la yuaddi fiha haqqa Allah illa idha kana yaumul qiyama butikhat lahu. Hakuna mwenye madhahabu na mafedha ayatolei haki yake ikifika mwaka atoi zaka. Waislamu leo zaka kwa Waislamu polisi, na ni alama katika alama za umma huyu kupata mitihani. Hii mitihani tunayo iliashiriwa na Mtume kuhusu ubakhili wa zaka. Katika yale mambo matano Mtume alisema, na akasema katika hadithi mambo 15, idha fa'alat ummati khamsata ashya halat bihimul bala, umma wangu wakifanya mambo matano wanahalalikiwa na balaa na mitihani. Akayataja yale mambo matano Mtume, akasema moja, wakiziwia zaka ya mali yao. Katika mambo hayo matano ndiyo Allah anatukumbusha katika hii sura kwamba mali ya Karun, sababu Karun alikuwa hajui haki ya Mungu katika mali yake, ni mali ya kulimbikiza. Na surati Tauba kama ilivyokuwa ada ya Qur'ani inawaahidi adhabu warimbikizao mali wasiojua haki ya Mwenyezi Mungu katika mali zao. Qur'an, ma inna mafatihahu latanuu bilusbati ulil quwwa, funguo za hazina za mali ya Karun zilikuwa zinawatopesha vijana wenye nguvu. Kwa Karun alikuwa apewe mtu ni mtu kazi, wanachaguliwa wale vijana wa mjini wenye nguvu, hapana wale wa magarayanje, hapana, wale vijana wenyewe wameeneza. Leo ni wadogo sana vijana wa leo, nakula kula vya mbolea tabani. Leo vijana ni wabovu kuliko hata wazee. Afuka ya bolea, muhindi wa bolea, nazi ya mbolea. Vijana wana maradhi chungu nzima. Unakula naye hivyo sasa, bora hata mimi mgonjwa tayari, sasa tayari kijana sikufa huko. Vijana wamekufa jamani, tuombe dua. Allahu akbar. Latanuu bil usbati ulil quwwa, mali funguo, hapana mali sheikh, funguo za milango ya Karun zinawataabisha na kuwatopesha vijana ulil quwwa, wenye nguvu. Wanasema ulama zilikuwa funguo katika chuma zikawashinda zikawa nzito, wakazipunguza, wakazitia katika mbao zikawa nzito kwa wingi wake, wakazigeuza katika ngozi, funguo za ngozi, ili kulainisha ziwe. Anapotoka mji kwenda mji mwingine, hazina zake zimefungwa ngamia 40, Kuhamisha funguo za mali. Shekhe, leo wewe ukiwa tu na stoki ya omo, stoki ya menterrupteur, la haula, stoki ya majani ya chai, stoki ya chumvi. Ndugu yangu wewe tajiri, nyumba ikivuja tu maomo yote anavimba, tayari umekuwa kama Yusufu. Inna lillah. Hizi ni funguo za milango ya hazina ya dhahabu, madhahabu, mastop. Tafikia katika kisa, mtasikia huko wale wamfia tumbo kila zama wako, hata leo wako. Kuna mmoja ameng'ang'ania barabara ya ile mfia tumbo, muue, mtaua. Kama mnasema ataingia motoni, aingie. Madarasa yenu yafuate ya nani? Kule kila siku akirentre na 5000 noti ya port. Aje kwako ike hapa anapoteza wakati bure. Utampa nini wewe? Tunashindwa tu. Sasa hivi mtaingiza hata tablighi msikiti wa Ijumaa. Sasa hivi mtaingiza. Siku hizi nasikia wanatoa majani ya chai na sukari kule Warabuni Asiatiki. Kuna maimao wanaambia wana tablighi msikitini hatutaki, wanaenda wanaleta majani ya chai. Mtoto wa mama, tomate, chakula msahani. Mtoto wa mama. Tunapatana na maimamu ti wasiingii. Unampigia mama mwenzako simu haitiki. Piga simu, amesafiri. Huyo mrondera ali kukiwanza cha kule. Ukistuka saa 10 wako pale. Sita tisifati. Kumbe jamaa ndio maana alizima simu. Alimkiwanza cha kule. Inna lillahi. Enyi Mwenyezi Mungu, jalia dunia katika mikono yetu. Mwenyezi Mungu, dunia imekuwa katika roho zetu, na kwenye kuna sasa kitofu cha dini, kitofu cha dini. Hayo maneno Waislamu achaneni nayo. Leo ulimwengu umekumbwa, Uislamu ndio unaelengwa, si Yusuf wala sio nani. Haki. Sijakuelezeni sasa, mimi nimesafiri uwanja wa ndege Sheikh Dar es Salaam, nimewekwa dakika 45, niko na passport kila kitu na visa, nazungushwa, nenda kule, nenda kule. Haki za binadamu hospitalini zimevunjwa. Naenda nakuja kufanya examination, lipa haki ya kulipa. Unavyo naambiwa wewe unafanya kazi gani kwanza? Hapo unanitibu kazi? Unataka kunitibu kazi? Mbona uko na jeuri hivi? Mimi nakuja hapa kufanya kunitibu maradhi, sio kazi. Mwendo mnapokea bure, sijui mnafanya hivi, sijui mnafanya hivi, wagaidi. Kaambia ayo achana nayo. Alifanyia khiana Sheikh. Waislamu chungeni sana ulimwenguni hivi sasa, Dar es Salaam nafanywa khiana. Napimwa examen, haikupimwa. Inasema kwamba hatukuona kitu. Kuja kupima huku tifoide nyingi sana. Kwa natizama balai Uislamu. Sasa Uislamu ulimwenguni ndio unalengwa. Uzeni Uislamu wenu, mtafute dunia yenu. Mtaona siku nyingine. Dunia tutaiacha, tutaenda na dini yetu. Adinu dinullah, dini ni dini ya Mwenyezi Mungu. Siwezi kuelezeni yote yenyewe nakutanaga nayo katika kusafiri. Hapana. Kwani ni masomo nayafanyia madarasa.
Mashekhe si wenyewe, mashehe wakubwa wakubwa, vigogo Burundi, tunagongana. Tulifanya semina barabara ya 19 mutafakuna alaihi, wanageuka wengine pale pale, wanawapa saini wende kumarkazi, tuchonganishe. Vyombo vyetu vya habari vya watu wa sunna wanaweka watu kuja kupasisha Shia. Mbona hizo habari mnazisikia kwa television na kumana ni mbona mzipasishi? Kimya. Asikudanganyeni mtu kama Shia ni makafiri. Shia ni Waislamu wenzetu, makafiri wako, tusianze kukufurishana. Yesu nasikia na Kiswahili cha kusemea kwenye ncha ya ulimi ndio kinawadanganyeni. Shia wameingia Sheikh. Kama kwa nipeleleze wanipeleleze. Nazungumza dini ya Shia. Wana dini yao, Mungu wao na mtume wao na shahada yao na funga yao. Sio kama hii funga yetu. Funga yao ni ya kufunga mpaka saa 1 ya usiku. Si funga yetu ni mpaka magharibi jua likizama. Madarasa yote ya mbele hivi ni Shia. Mtanigeuka mwe. Huyu anawataka nini? Wameshakuwa na agrema. Agrema ya kwa nani? Ya kwa Allah. Na agrema yao tutaeleza ukafiri wao. Tumo katika misikiti yetu, sio makanisa ya Shia haya. Bwana Karun tukampa hazina, funguo zake zinawatopesha vijana wenye nguvu ulikuwa mastoki ya dhahabu. Hapana tu dhahabu utakuponda mkibiriti, unaingia hapo unaenda kukontwaro nakupa kama milioni 20 natoka huko na vimba malengo bile matofari bile brick door. Unaiona bile matofari bile vikubwa ile foroma kubwa bile. Wakupa tu bina unyanyui chini sheikh. Ndio walikuwa wanatumia wazee wetu wa zamani wengi kujenga. Haijapatikana hizi nani matofali ya kuchoma. Matofali ya kuchoma yalikuwa yuko tangu zamani, Qur'ani ilizungumza. Mnara wa Firauni ulikuwa unajengwa kwa matofali ya kuchoma. Ya Haman auqidni ala an-nar, ewe Haman nifatulie matofali uyachome. Ilmu ya matofali ya kuchoma wameyatoa ndani ya Qur'ani. Nijenge mnara wabe nili sarha, nijenge mnara la'alli attali'u ila ilahi Musa, huenda mimi nikaenda kuchungulia nikamuone Mungu wa Musa, lakini sijui kama yuko. Akiweko nitamuona. Jenga mnara nipande, akiweko nitakuja kupeni habari, lakini kuna Mungu mwingine kinyume changu mimi. Inni adhunnuhu kadhib, namjua kama namdhania kama ni mwongo. Malengo ndio stoki za Karuni, malengo ya dhahabu. Watu wake wakamwambia Karuni, wacha kujivuna. Toka hiyo ayo katika mlango wa kibri, sikieni. Al-kibri batarul haqi wa ghamtu nnas, na alama za kiburi hudhihirika kwa mtu kama hadithi ya Mtume ilianza, mali huwa inaanza kupanda.
Inapanda, biashara inapanda. Alianza na 50,000, laki, laki na nusu. Mtaji wa 2,000 ukifika anakuwa ananunua perfume Dubai, anamwagia hivi kukanzu. Kija mkutanoni, wale waazini, wewe jongelea kule, au ogagi unanuka jasho. Ye maskini kumbe ajui kama kale kaarufu kako hapa kwenye kanzu tu. Akitoa upepo hapa mtakimbia moyo wote, na ile harufu haisikiliki. Ukisema mwenyali mdogo, wewe naye unasema nini? Wewe maneno kusema mbele ya watu, wewe nyamaza, nyamaza, funga. Ah, tunanifungisha tena, wewe unasikiliza, una adabu, mimi nitakupigisha kiboko. Kiburi hicho kinaanza kupanda. Alafu alitueleza vizuri sana Mtume, uanza kuudhia katika mwendo wake fimishia. Nikwambia ni mchana eh? Haji, siku hizi uliumia, sema hapana, maendeleo. Tatembea kama mwewe tu, hamna kitu bwana. Nimeshiba. Uanza sasa katika michanulio. Alikuwa anavaa kofia za mtobo, havai tena. Pako mafuta Dubai saa $50 ya kuweka mnywele zinalala. Amuone wafunzi wetu wa Saudia siku hizi, sio wote, wengi wao kujua wanalaza tu nywele mafuta ya Saudia. Nywele zinakuwa singa singa kama watu wa Somali. Wao ni wa Somali. Sema aslul ashiyai mubah. Aslul ashiyai ndio asli. Ndio asili ya nywele zako hizi wewe. Anaanza kupasua. Kijana mmoja anikumbushe jina, nilikuwa na jina lake ya dhuhuri, ile Lukumba, kwa maana anasema Lukumba, pasua tu nywele hapa hivi eh? Hata nani rais mmoja sabi katika marais wa Kongo alikuwa anafanya hivi. Nzela eh? Nzela ya nani? Nzela ya Maringo abi. Inna lillahi, ni nzela sheikh. Jazakallahu khair. Wanaita nzela. Anaacha kamfereji hapa hivi. Anaringa sasa. Tupa mkono. Hivi ndio kiburi huanza. Haya sio maneno ya Yusuf, maneno ya Mtume. Kakuelezeni mchana, hata nywele hizi tunazo. Mungu.